Hatimaye tena tukiwa bomba tukiwa sawa zaidi. Sasa tuko na episode moja la zaidi, tukiwa katika episode bomba zaidi ya picha inakwenda kwa jina la King Maker Change of the Destiny. Lakini pia mitamboni tu sauti ni ya Faru DJ. Siku hizi wananiita bai kaka mkubwa, au sio? Kizazi zaidi. Tuwazidi kusonga mbele na burudani bomba zaidi. Lakini pia teta na sisi kwa WhatsApp tu kwa 0686414059 popote pale ndani na nje ya Tanzania, mambo yatazidi kwa bomba kwa bambam zaidi. Hii ni yetu sote. Sasa hatimaye tunataka tuunganishe hadithi pale ambapo tuliishia katika episodi safi iliyopita. Nini hatima ya mkali ambaye anafahamika kwa jina la Chui Chan, na nini hatima ya mfalme kwa sasa ambaye yuko chini ya watu wenye destiny ya kuhitaji kuchukua kila kitu. Hii hapa ni King Maker Change of the Destiny na the Chosen One. Yani kwa lugha rahisi zaidi ni kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa kumfanya mtu akaweza kuibadilisha hatima yake. Sasa nani huyo ambaye anaitwa King Maker Change of the Destiny, kama picha ambavyo inadai? Hebu tusonge zaidi katika kigongo bomba zaidi, lakini pia sasa kuna burudani kabambe zaidi. Haro yente yente, wow, usiogope, bado tuko sawa, tuko bomba zaidi. Hii hapa King Maker Change of the Destiny, na sound ni ya Faru DJ kutoka kitengo pale, au sio? Twazidi kusonga na jaramba bomba zaidi, lakini pia picha ikiwa moja la zaidi katika mikono salama zaidi. Sasa hebu tuanzie hapa katika episodi safi inayofuata, episodi ya 5 if I'm not mistaken.
아니, 계사년 정사울
Anasema basi kwa kuwa umeweza kuwa mtu ambaye una maono ya baadaye, nini ambacho unaniambia? Anasema kwa sababu wewe kwa maisha yako ni mtu ambaye unatakiwa ujitahidi ukae mbali sana na maji.
일.
Tofauti na hapo utakuja kupoteza maisha kutokana na mwezi ambao umezaliwa. Wanasema ya kwamba ni lazima ujitahidi kukaa mbali na maji. Basi mzee aliona mtu kwa sasa anaweza akawa ni msaada sana. Basi tunaachana kutoka kuja katika jumba moja la gambling, jumba la wacheza kamari.
근황을 뭔가 좀
Kuna yule mwamba ambaye ni mtu mmoja muhimu sana katika jumba la kifalme, yaani mtu ambaye ni mkono wa kulia mfalme. Anaonekana yupo katika jumba la kamari na akiwa anacheza michezo hii, mtaalamu aliweza kumwangalia sana mtu. Basi mwanaume baada ya kucheza anadai ya kwamba ameshinda. Anasema nimepata 9 mara 2. Anasema hiyo haimaanishi ushindi, mi na 10 na ziko 2. Sasa umeweza kupoteza. Basi mwamba agundua hapa ana nafasi ya kuweza kushinda kitu chochote. Lakini ghafla aliweza kuingia askari, na hao askari walikuja kuleta kizaazaa katika jumba hili. Basi mtu ajaribu kukimbia tu, Achali aliweza kumsaidia mtu huyo kuweza kufanikisha kumpatia msaada wa kumtoa nje. Lakini pindi alipomtoa nje tu aliweza kugundua kitu cha tofauti zaidi. Anasema mtu ukimwangalia sura yake, ana sura ambayo na sifa za tiger, yani sifa za chui. Manake mtu ni katili na hatari zaidi. Lakini sasa anaonekana kama boya boya zaidi. Basi bwana mkubwa alisema sihitaji juu hicho ambacho ananiambia, lakini naona macho yako yakiashiria ya kwamba wewe ni kama tiger mwenye njaa. Basi mfalme alikuwa akiandika ujumbe mmoja, na bwana mkubwa alikuwa hapo pembeni tu jaribu kumshauri mfalme. Anasema ili usingejaribu kuliweka kwa namna hiyo. Anasema sina cha kufanya zaidi ya kufuata lile ombi ambalo limeombwa na waziri. Kwa hiyo nitafuata ombi la waziri tu, lakini pia kumbuka yuko katika kitengo cha fedha. Basi ombi lenyewe lilikuwa ni lipi? Kutokana na hali ya mfalme, watu wadai ya kwamba ni lazima afanyike matambiko mengi sana ambayo yataweza kutoa nuksi na laana. Sasa upande wa pili, mjomba anaona fedha zinatupwa kwenye maji, lakini kumbuka aliambiwa hatakiwi kucheza katika eneo la maji. Sasa nini angefanya na anataka pesa? Basi aliweza kuingia katika ile eneo. Mara ghafla watu wanashtuka sasa. Anaona mtu kama anaogelea. Kumcheki ni mjomba yuko na fedha. Basi baada ya kumkamata alimweka chini, na hapa hiyo inafuatia ni adhabu tu kwa kile ambacho ameweza kufanya, kuingilia sadaka ya miungu.
매우 쳐라!
Anasema sitajali we nani, kipigo ndo kitu sahihi kwa upande wako. Lakini Chali aliingia hapa.
낮 물고기 밥
Anasema nyie ambacho mnafanya ni kitu ambacho hakiko sawa zaidi.
하늘이
Kwa nini mwapatie chakula samaki ilihali watu hawana chakula cha kutosha? Basi wananchi waliweza kumuunga mkono mtu huyo, hivyo ikawafanya maskari hawa waweze kuondoka na kwenda mbali tu. Kale alipata sifa nyingi sana. Sasa binti alipewa kazi moja tu ya kuangalia nani ambaye atakuja kuwa the next empress katika jumba la kifalme. Basi watoto wa viongozi mbalimbali waliwekwa katika ile eneo, lakini hata mmoja hakuweza kufua dafu kuonekana na nyota au mng'ao wa kuwa empress.
도둑을 받나 있어 가져.
Lakini kuna binti mmoja ambaye kama jikijakazi tu, baada ya kumwangalia binti huyo aliweza kugundua kitu cha tofauti zaidi. Wanasema huyu ni Jayung, huyu ndo empress ambaye anakuja katika mji wa Myeongseong, yaani kwa maisha ya baadaye zaidi. Basi upande wa pili kwa mtaalamu ameshapata sifa sana, na hata hivyo kwa sasa watu wengi wanahitaji kupata huduma kwake, ya kwamba yeye ndio mtu ambaye anaweza akaiona future baadaye. Hivyo sasa yuko kuwasomea watu mbalimbali juu ya utabiri na nyota.
돌아가시. 그건 고맙긴 하오나.
Hai sasa upande wa pili kwa bibie, baada ya kurejea kwa kile ambacho alikuwa ametumwa, aliweza kuonyesha uwezo mkubwa sana wa IQ.
입니다.
Aliweza kubishana sana na mtu huyo ambaye ni kama kiongozi katika ile eneo.
꼬마도
Anasema nijaribu kumfuatilia binti yule, nikagundua ni binti ambaye anatokea katika familia za kimaskini tu.
하지 않았습니다.
Sasa upande wa pili kwa Chali huko, anasema hakikisheni mnamtafuta mtu huyo mapema iwezekanavyo.
숭고함
Sasa mzee naye amekuja kusomewa nyota na bwana mdogo.
이
Basi Chali baada ya kumwangalia sana mtu huyo, aliweza kuangalia sura yake na bado akaona mtu huyu ni hatari zaidi.
분명 지난날에 이
Hata hivyo ambia kwa leo sitakuwa na kitu cha kuweza kuambia zaidi zaidi tu inaweza ikakukasirisha. Sioni chochote katika paji lako la uso. Hata hivyo alijua haina sababu ya kumsomea nyota mtu huyo. Mzee anatumia akili nyingi sana, naye anaonekana uwezo anao.
어디 날
Anasema basi ngoja mimi nijaribu kutabiria tu juu ya kile ambacho kitakupata kwa baadaye. Kuna kitu ambacho mzee alimwambia Chali.
흥성
Sasa huyu Chali anamwambia huyu mtu ni hatari pia, kwa sababu pia naye inasemekana na uwezo kama huo. Basi upande wa pili kwa bwana mkubwa aliamua amfuate binti.
물을 들이
여긴 그대가 함부로 드나.
Anasema nimekuletea kazawadi.
향수를
Anasema hata hivyo sikuhitaji uniletee kazawadi, na kama katika maisha yangu I will never seduce you. Nafikiri tunaelewana zaidi. Yaani hiyo ni chambavu zaidi. Na binti aimwambiaga wewe ni loser katika maisha yako. Kwa hiyo hakuna nafasi ambayo mtu huyo atakuja kuwa nayo ya kuweza kuleta ushawishi katika ile eneo. Sasa upande wa pili kwa mtaalamu anaingia sehemu moja inaitwa Walisong Lu. Hapa anasema ni Concubine Tavern.
조카
Ni jumba ambalo anapatikana wale maconcubine. Lakini ghafla aliona kivuli cha mtu fulani akipita katika ile eneo. Basi mtu huyo ambaye alikuwa anapita. Okay. Basi tunaunganisha hapa. Mtaalamu baada ya kumwona binti, kuna kitu ambacho alipata mashaka zaidi. Akaona ni sura ya mtu ambaye anamfahamu. Lakini sasa kwa kuwa alikuja kwa ajili ya kazi, alihitaji kumaliza kazi yake. Bibi akipita katika eneo la soko, kuna maono ambayo anayaona. Anasema tafadhali nunua kwangu, lakini pia anaiona taswira ya mkali akiwa katika kizaazaa kizito zaidi, yaani akiwa ni mtu kama ambaye anapoteza maisha. Hii ilimshtua sana binti. Na mkali wa panita Lord Chungji, ni wewe baba la baba ndani ya mitambo zaidi.
하니
Hiyo hapo ni katika episode bomba kabisa. Sasa tukutane katika episode inayofuata tu ili kuendelea kupata utamu wa vanilla.
산에.
Hii hapa ni Sound of Our DJ kutoka GC Production jumba la Bujani pale kwa 0686414059. Unaweza ukatupata tukateta mawili matatu. Sina mengi sana. Lese chao kamsamida. Basi tukutane katika episode safi inayofuata kwenda kuenjoy utamu wa vanilla.
흥선군의 근황을 살피고 온갖 종친들이 주제를 모르고.